Kutumikia kwa njia yote. Niko tayari, niko tayari, niko tayari kwa jina la Yesu. Ndio, niko tayari, moyo wangu uko wazi. Hebu sema ndio, ndio, niko tayari. Tamka tu hivyo, tamka tu. Wewe sema tu hivyo, sema ndio, niko tayari, vile ulivyoniambia. Sema, sema Mungu, ndio, niko tayari kama ulivyokusudia, niko tayari. Sema ndio, niko tayari kama ulivyonionyesha kwa njia ya ndoto. Sikujua kuwa ni wewe unazungumza na mimi, lakini leo nimekuelewa kupitia fundisho lako. Ndio, niko tayari vile ulivyonionya kwenye ndoto, lakini mimi sikuelewa. Sema ndio, niko tayari kugeuka. Sema niko tayari kugeuka. Beba watu, leta hapa. Beba wasogeze hapa watu. Beba watu, walete hapa. Wewe sema tu ndio, niko tayari. Sema tu ndio, niko tayari. Niko tayari. Sema ndio tu, niko tayari. Naona Mungu na uwepo wake hapa. Angalia wale watoto nyuma kule. Wanaweza wakasogea nyuma kidogo. Sema tena ndio, niko tayari kutumikia. Sema ndio, niko tayari kunifuata. Yesu akauliza Petro, wanipenda? Petro akasema wewe wajua. Akamuuliza mara pili, Petro, wanipenda? Petro akasema ndio Bwana, wewe wajua. Akamuuliza mara tatu, wanipenda? Akasema ndio, niko tayari, wewe wajua. Manake alitaka athibitishe. Wakati mwingine Mungu amesema kwenye ndoto, lakini wewe hukuwa tayari. Mungu alinena na wewe mtumikie. Mungu alinena na wewe ufanye kazi ya Mungu. Mungu alinena na wewe kwa ajili ya kutumika kwenye madhabahu yake, lakini hukuwa tayari kuitikia. Wengine hawakujua sauti ya Mungu, wengine hawakujua sauti ya Yesu Kristo, wakabaki wamenyamaza, wakabaki wametulia. Kumbe Yesu akataka useme ndio. Yeremia aliitwa na Mungu, hakujua, lakini kuhani Eli akamwelewesha, usikiapo sauti sema mimi hapa, sema nami. Na wewe sema ndio Bwana, niko tayari. My God, Mungu wangu, asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa heshima yako, asante kwa vile unavyotupenda. Ndio Bwana, tuko tayari, tuko tayari kuongezeka, tuko tayari ufalme wako uongezeke, tuko tayari makumi elfu wafunguliwe waokolewe, tuko tayari kwa ajili ya kazi yako, tuko tayari.